Biblia, mwepesi kufungua Biblia ili tuokoe wakati ndio ulishaenda. Fungua Biblia, na ishasema marufuku kusikiliziana. Unapofungua Biblia umeshifikia hicho kifungu, usisubiri mtu. Soma Biblia. Yakobo 1:22. Aha.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu,
wala msiwe wasikiaji tu,
hali mkijidanganya nafsi zenu.
mtakuwa mnajidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu
Weka kituo, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiwe wasikiaji wa neno tu, bali muwe watendaji wa kile mlichokisikia. Unaposikia neno lililogusa maisha yako ukaishia kusema haleluya, hakitokei chochote. Nimesema unapopata neno lema au neno lililofunuliwa kwako au neno ambalo linaongea na wewe, ni kama mhubiri anakuhubiri wewe, ni kama mwalimu anaongea na wewe, mko katikati ya watu wengi, lakini neno linakugusa wewe. Unaenda kwa mchungaji, unaongea naye ndani ya muda mfupi, unashangaa anaongea mpaka vile vya nyumbani kwako ambavyo hujamwambia. Elewa, ni Mungu anaongea kitu na wewe. Ujifunze kuisikia sauti ya Mungu ndani ya mahubiri. Usisikilize mahubiri peke yake, kwamba haya mahubiri yananiambia nini. Nitakutolea mfano halisi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo imekufa. Unisikilize. Ndio maana nakufundisha ya kwamba unapopata neno lema, hakikisha kwenye hilo neno unalolipata unalitendea kazi, unaliingiza kazini, kwa sababu lengo la Mungu kukuletea neno la ufunuo, anataka uliingize kazini, lifanye kazi sawasawa na vile ulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile ni vibanda vya kuku, nimefuga kuku pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuga kuku pale. Nimesema wale kuku ambao nimetengeneza vibanda vyao na kufuga pale, sio ni wazo langu nililoamua mimi kuweka nikafanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno lililotumwa na Mungu kwamba wewe unatakiwa ufuge kuku. Ni ufunuo. Neno lema linaletwa. Saa ingine lililetwa kwa njia ya mawazo, saa ingine lililetwa kwa njia ya ndoto. Naonyeshwa anafuga kuku. Sasa usifikirie kwamba eti utakaa kuku wajilete wenyewe. Mungu alishaongea na wewe kwamba ndani ya biashara hiyo ndio nimeweka kufanikiwa kwako. Anza kuchukua hatua, na saa hiyo unamuomba Mungu, naanzia wapi Mungu? Na saa hiyo unamuomba Mungu, naanzia wapi Mungu? Saa hiyo unaomba ili akupe njia ukatimize kile ambacho umefunuliwa, kile ambacho umesemeshwa. Na kufundisha imani bila matendo imekufa. Msivione vile vispika vimekaa pale tu vile vya sabufa, nyinyi mkawa mchungaji naye bwana mambo yake huko. Sasa naviweka pale mchungaji, kwani akiweka hapa hatusikii? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi naongea vitu vya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni sauti inayoongea, spika zile zinaongea, zinaongea, zinatabiri kitu, zinatabiri kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anaambiwa kaiandike hiyo ndoto kwenye kibao ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Musa anaonyeshwa maono, halafu anaambiwa nenda kajenge hema kama ulivyoona. Haya ni maono kama nilivyoona katika roho, na yatoa katika roho na yaleta katika mwili. Nimeanza na hivi vidogo, makubwa yanakuja. Kuna kuonyesha njia kwamba maono yangu yakoje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siko watu wachache hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mtu mwingine angesema, Mchungaji, kwa sababu tuna mpango wa ujenzi wa kanisa, tununue tu yale mabati yale mabati ya zamani yale used, tununue hayo kwa sababu tuko wachache, hela zenyewe hatuna. Lakini mimi nakwambia katika uchache huu usitaki mabati ya zamani.
Amen.
Mimi sikufunuliwa najenga kibanda cha mabati ya zamani. Wale waliojenga usiwalaumu, pengine wamefunuliwa hivyo. Mimi sikufunuliwa hivyo. Kila mmoja amepewa maono, kazi ni yeye moja. Lima Adam tutende yaliyo haki. Ila kumjengea nyumba mimi Mungu hajanifunulia kumjengea nyumba kwa mabati yaliyoisha. Ukiyaleta yaliyoisha leta tu. Yatafanya kazi yake, atachoki. Lakini sio nyumba ya Mungu. Amen.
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 Nilichokiona nakichukua kule nilipokiona, sasa nakileta na watu wakiona. Ndio maana ya neno lema kwamba nimesemeshwa, sasa naenda kufanya nilichosemeshwa. Nimeambiwa, sasa naenda kufanya nilichoambiwa. Juzi nilikuwa naongea na Mungu juu ya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa nimelala mchana, Mungu alinisemesha kitu kigumu sana. Akanituma niende sehemu fulani kwa kijana fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamia haraka sana, nenda. Nikafunga safari, kamwaga mke wangu, nikaenda. Nilipofika kule, yule kijana sijamkuta wala maeneo yale hayupo, na nauliza, naambiwa kashahama zamani. Nikabaki nimeshika kiuno. Mungu vipi? Nenda. Alafu nafika pale naambiwa kashahama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amekuwa mwongo kiasi hichi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachoongea hapa? Unasikia ninachoongea hapa? Wakati namhoji Mungu, jibu alilonipatia la kwanza alianza na kauli, ambia cha kwanza nataka uwe tayari. Kitendo cha kunyanyuka ukaanza safari kwenda nilipokutuma, maana yake ni tayari mahali popote takako kuambia nenda, utaenda. Ndio maana unaona wito wa Mungu kwa Musa. Musa kukutana na Mungu kwenye mlima wa Mungu uliokuwa una kijiti kinachowaka moto. Mungu hakuwa amemaliza maelezo. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Mungu anamuandaa kwa ajili ya kwenda kuokoa Waisraeli. Aliongea naye na kuna vitu hakuongea naye. Kuna vitu Mungu alikuja kuongea na Musa, Musa akiwa ameshaanza safari. Kwa sababu wewe fikiri, Musa anaambiwa na Mungu unaenda kumuokoa, unaenda kuokoa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Musa anachukua mke wake, anachukua watoto wake, wanaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Musa hajawatahiri watoto wake. Mungu anashuka anataka kuwaua watoto wake. Mke wake akagundua hicho kitu haraka, akashika watoto wake akawatahiri watoto wake. Jiulize, Mungu alikuwa wapi mpaka anaongea na Musa habari ya Waisraeli, aambia nenda, anabeba familia yake, anaanza safari, alafu Mungu anamuibukia anataka kuua watoto wake. Mungu ni Mungu wa hatua. Atasema na wewe mpaka pale, ukifika pale usiondoke kabla hajasema kingine. Ataongea na wewe, jenga banda la nguruwe. Ukishajenga banda la nguruwe uwe na maswali, tayari nimemaliza kujenga, niafuate na hatua ipi? Sasa nilipokwenda, wakati namuuliza Mungu, akaambia cha kwanza nilikuwa natafuta utayari. Uko tayari kufanya wakati wote atakaotaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza sasa kunipa njia namna ya kumpata huyo mtu. Kumpata huyo mtu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikatengeneza njia na connection. Halafu taarifa niliyoipata, yuko mbali, kahama mazingira kabisa, hayuko karibu. Nikamhoji Mungu akamwambia, ndio maana nilikuambia umwambie aje na ahame kutoka kule. Sasa mimi akili yangu najua ahame kutoka kule aje huko. Kumbe kuna mahali kwingine alishaenda mbali, Mungu anamtaka ahame kutoka kule aje huko. Na akamwambia Mungu sawa, talifanyia kazi jambo, taendelea kulishughulikia. Maana Yesu asifiwe. Kaanza safari ya kurudi. Nimerudi, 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 njia nzima natafakari. Akasema Mungu naye Mambo yake kweli, Mungu sio mwanadamu. Sasa hapa nishatumia na nauli kabisa, alafu mtu mwenyewe sijamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Akasema lakini sawa, vyote ni vya Mungu, kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kuongea neno hilo, ni usiku natembea. Nimemaliza kuongea neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Natembea, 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 natembea katikati ya usiku na kanyaga kitu, sauti inaniambia ni hela hizo, inama okota. Nyuma yangu kuna mtu, mbele yangu kuna mtu. Ni usiku uone. Na nimekanyaga kitu afu sauti inaongea ni hela hizo, okota. Nainama chini na okota hela. Sio mbaya. Na hesabu ni bukubuku 10. Usijue zimeangushwa na malaika, si zimeletwa na malaika, si ameangusha mtu anajua yeye huko. 1000 1 10. Aoni Mungu hii ninaambia, sio nasema nauli yako. Nimekurudishia nauli yako. Ili ujue safari hii ulikuwa na mimi, ili ujue safari hii haikuwa na hasara, ili ujue safari nilikutuma. Sasa nimekurudishia nauli na mpaka na change. Change inabaki. Usisahau kurudisha change yako. Nikatoa zaka, nikatoa sadaka. Change yake imerudi. Na kufundisha kuweka neno kwenye matendo. Sasa ingine kuna vitu Mungu anakusemesha unaona ni vigumu, fanya. Katikati ya kufanya Mungu ndo anaanza kukupa mkono. Haya, naomba niendelee tena hapo. Naomba niendelee tena hapo. Tumesoma Yakobo. Haya, soma Yakobo hiyo 2 mstari wa 14. Weka imani kwenye matendo, maana imani yako bila matendo imekufa. Ukisema mimi na imani, halafu matendo ya imani hayaonekani, hiyo imani imekwisha kufa. Unaamini nini? Naamini nikiuza mandazi nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kuamini. Weka deli la mandazi hapo, nenda kauze, ili kile ulichokiamini kikatokee. Naamini mimi nikifuga nitakuwa tajiri. Usiishie kwenye mdomo, anza kufanya mchakato wa kufuga. Sababu warokole wana imani za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana imani za ajabu sana. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Ataomba mpaka atabembea juu ya kenchi, ajue akitoka hapo akafanye nini. Kwa sababu kazi ya maombi ni kukupa akili ujue cha kufanya ni nini. Omba we, ruka mpaka unakotaka kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Hamna shida, nguvu za Mungu zinashuka. Sina ugomvi na kuomba, lakini unapomaliza kuomba umepata nini cha kufanya? Maana si wote wanaoomba wanapata kitu. Kuna vitu anafanya Mungu mwenyewe, kuna vitu Mungu anakupa wazo ukafanye. Swala la maandazi, sifikiri Mungu atakubebea deri akakutembezee deri alafu akurudishie hela, haipo. Naelewa yale madeni, usifikiri Mungu ataenda kudai kule alafu ayalete kwako. Nenda, yeye anakupa upako na akili. Leo niende na sura gani? Leo nivae nguo ya kimama mchungaji au leo nivae tu nguo ya kazini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na wewe, leo nivae niende na sura gani? Bwana Yesu asifiwe. Niende na tabasamu au niende nimekasirika kidogo? Anakupa akili. Kuna wengine hawakulipi madeni, unamuuliza Mungu wa watu nifanye nini? Unalala usiku unashangaa umekutana naye huyo mtu umekasirika, umenuna. Leo mama Junior umekasirika, shika hela yako. Mungu anakuambia leo nenda, umekasirika. Ndio atakupa. Leo usipigane tu ngumi, ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yakobo hiyo 2:14, soma.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba ana imani?
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ana